Baada ya miezi minne ya mashauriano, Umoja wa Ulaya umekubaliana juu ya kifurushi cha 11 cha vikwazo dhidi ya shirikisho la Urusi, ambalo kwa mara ya kwanza katika historia ya AU ni pamoja na kanuni ya vikwazo vya nje ya mipaka. Hii ina maana kwamba AU imejipa haki ya kuweka vikwazo dhidi ya nchi tatu na biashara zao ambazo zinapuuza vikwazo dhidi ya Urusi. Kusudi kuu la kifurushi kipya, kulingana na maoni yaliyotolewa Ijumaa na Tume ya Ulaya na Baraza la AU, ni kulazimisha mashirika ya Ulaya na ulimwengu wote kufuata vifurushi 10 vya hapo awali. Kwa kuwa mwanachama wa AU walikuwa na wasiwasi kwamba hii inaweza kutatiza uhusiano wa AU na dunia nzima, EC ilisema kuwa vikwazo dhidi ya nchi tatu vitawekwa tu kama suluhisho la mwisho. Brussels inalenga kuzitumia kama tishio katika mazungumzo na serikali za kigeni ili kuzilazimisha kufuata vikwazo. AU imejumuisha katika kifurushi cha 11 cha vikwazo utaratibu wa kukabiliana na ukwepaji wao ambao utaruhusu kuanzisha vikwazo dhidi ya nchi za tatu. Zana mpya ya kuzuia kukwepa hii itaruhusu AU kuzuia uuzaji, usambazaji na uhamisho au usafirishaji wa bidhaa maalum zilizoidhinishwa na teknolojia kwa nchi fulani za tatu ambazo mamlaka yao yanazingatiwa kuwa katika hatari inayoendelea na hasa kubwa ya kukwepa. Hii mpya ya chombo cha kuzuia kukwepa kitakuwa hatua ya kipekee na ya mwisho, wakati hatua zingine za kibinafsi na ufikiaji wa AU kwa nchi za tatu zinazohusika hazijatosha kuzuia kukwepa, ilisema taarifa hiyo. Kwa mujibu wa tume hiyo, inakaribisha kupitishwa kwa baraza la kifurushi cha 11 cha vikwazo dhidi ya Urusi. Mfuko huu utahakikisha kuwa vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi vinatekelezwa vyema na kutekelezwa kulingana na mafunzo yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mwaka uliopita. Zaidi ya hayo, Umoja wa Ulaya ulipanua marufuku ya usafirishaji kwa bidhaa fulani nyeti kama teknolojia ya hali ya juu, nyenzo zinazohusiana na anga zinazosafirishwa kutoka AU hadi nchi za tatu kupitia Urusi. Hii pia itapunguza hatari ya kukwepa. Kuhusu watu binafsi na makampuni, zaidi ya watu 100 wa ziada na vyombo vilivyo chini na mali nyingine. Hii ni pamoja na maafisa wakuu wa jeshi, watu wa maamuzi juu ya vita, watu waliohusika katika uhamishaji haramu wa watoto wa Kiukraini kwenda Urusi, majaji ambao walichukua maamuzi yaliyochochewa kisiasa dhidi ya raia wa Ukraine, watu waliohusika na uporaji wa urithi wa kitamaduni, wafanyabiashara, waenezaji wa propaganda na vile vile kampuni za IT za Urusi zinazotoa teknolojia muhimu na programu kwa ujasusi wa Urusi, benki zinazofanya kazi katika maeneo yaliyochukuliwa na vyombo vinavyofanya kazi na vikosi vya jeshi la Urusi hapa vitahusika, taarifa hiyo ilieleza. Vile vile kwa upande wa makampuni ya kigeni, ongezeko la vyombo vipya 87 kwenye orodha ya wale wanaounga mkono moja kwa moja jeshi la Urusi na kiviwanda katika vita vyake vya uchokozi dhidi ya Ukraine wanakabiliwa na vikwazo vikali vya usafirishaji wa bidhaa za matumizi mawili na teknolojia ya hali ya juu, Tume ya Ulaya imesema. Kulingana na taarifa hiyo, pamoja na vyombo vilivyoorodheshwa tayari vya Urusi na Iran, orodha hiyo sasa inashughulikia pia vyombo vilivyosajiliwa nchini China, Uzbekistan, Falme za Kiarabu, Syria na Armenia. Kwa upande wa vyombo vya habari, Umoja wa Ulaya pia umeweka vikwazo dhidi ya chaneli za TV za Urusi na machapisho ya mtandaoni Tsargrad, RT Balkan, Oriental Review, New Eastern Outlook na Katehon. Baraza liliongeza muda wa kusimamishwa kwa leseni za utangazaji kwa vyombo vitano vya ziada vya habari: RT Balkan, Oriental Review, Tsargrad, New Eastern Outlook na Katehon. Waraka huo ulisema. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, vyombo vya habari hivi viko chini ya udhibiti wa kudumu wa moja kwa moja au sio moja kwa moja wa uongozi wa shirikisho la Urusi na vimetumiwa na washiriki kwa vitendo vyake vya propaganda vinavyoendelea na vya pamoja vinavyolengwa kwa mashirika ya kiraia katika AU na nchi jirani. Kwa upande wa vizuizi vya biashara, Tume ya Ulaya pia imeongeza idadi ya vikwazo vya biashara vilivyowekwa hapo awali kwa Urusi kwa mauzo ya nje na uagizaji. Hasa AU iliweka marufuku ya usambazaji kwa Urusi wa magari mapya na yaliyotumika yenye uwezo wa injini ya zaidi ya lita 1.9 pamoja na magari ya umeme. Kwa hivyo AU imeanzisha upanuzi wa kupiga marufuku usafirishaji wa magari ya kifahari kwa magari yote mapya na ya mitumba juu ya ukubwa fulani wa injini na magari yote ya umeme na mseto. Umoja wa Ulaya pia ulipiga marufuku ndani ya mfumo wa kifurushi cha 11 cha vikwazo dhidi ya Urusi uagizaji wa chuma kutoka nchi yoyote ikiwa rasilimali za Urusi zitatumika kwa uzalishaji wao. Kifurushi hicho kinajumuisha kupunguza vikwazo kwa uagizaji wa bidhaa za chuma kwa kuhitaji waagizaji wa bidhaa zilizoidhinishwa za chuma ambazo zimechakatwa katika nchi ya tatu ili kuthibitisha kuwa pembejeo zinazotumiwa hazitoki Urusi. Marufuku kamili ya malori yenye trela za Kirusi na nusu trela kusafirisha bidhaa hadi AU. Hii itapunguza uzuiaji wa marufuku kwa waendeshaji barabara ya mizigo wa Kirusi Kubeba bidhaa katika eneo la AU, taarifa hiyo ilisema. Upande wa elektroniki na teknolojia, vikwazo hivyo vipya pia vinakataza usafirishaji wa vipengele vya umeme kama hardware, kama vifaa vya usambazaji na aina mbalimbali za metali kwa shirikisho la Urusi. Vikwazo vya AU vimepunguza chaguzi za kisiasa na kiuchumi za Moscow kwa kiasi kikubwa kwa kusababisha shida kubwa ya kifedha, kudhalilisha uwezo wa kiviwanda na kiteknolojia wa Urusi, ilisema taarifa hiyo. Orodha hiyo imepanuliwa ili kujumuisha vifaa vya elektroniki, vifaa vya semiconductor, vifaa vya utengenezaji na upimaji wa circuit zilizojumuishwa za kielektroniki na bodi za circuit zilizochapishwa, vifaa vya macho, vyombo vya usambazaji, metali zinazotumika katika sekta ya ulinzi na vifaa vya baharini. Vile vile kuhusu bomba la mafuta la Druzhba, Umoja wa Ulaya umepiga marufuku kabisa usambazaji wa mafuta ya Urusi kupitia tawi la kaskazini la bomba la mafuta la Druzhba kwenda Ujerumani na Poland. Hata hivyo, malighafi kutoka nchi za tatu bado zinaruhusiwa kutolewa kwa njia hii. Taarifa hiyo inasema udhalilishaji wa muda uliotolewa kwa Ujerumani na Poland kwa usambazaji wa mafuta ghafi kutoka Urusi kupitia sehemu ya kaskazini ya bomba la mafuta la Druzhba utakwisha. Walakini mafuta ambayo yanatoka Kazakhstan au nchi nyingine ya tatu yataweza kuendelea kupitia Urusi na kuingizwa kwa AU kupitia bomba la mafuta la Druzhba, ilisema taarifa hiyo. Kuhusu misamaha kwa muungano wa Caspian Pipeline. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeanzisha idadi ya misamaha kutoka kwa marufuku ya kuuza nje ili kuhakikisha matengenezo ya bomba la Caspian Pipeline pamoja na kupanua misamaha kwa Japan inayonunua mafuta ya Sakhalin. Kumbuka mnamo Disemba nchi za kundi la G7, AU na Australia zilianzisha bei ya mafuta ya Kirusi inayotolewa na bahari kwa kiwango cha dola 60 kwa pipa kwa vyombo vyao vya chini na wilaya. Lakini Urusi alipinga bei hiyo, akauza kwa bei yake anayotaka na hakufanywa kitu. Wakati hayo masuala ya vikwazo yakiendelea kwingineko, ni kwambie idadi kubwa mamluki wa nchi za magharibi wamewasili ili kuwaongezea nguvu wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa Urusi katika mkoa wa Kharkov, amesema. Anasema katika eneo la Kupiansk wakazi wa eneo hilo wanaripoti kwamba mamluki wengi wa magharibi wamekuja kuimarisha jeshi la Ukraine. Watu wanaona kwamba wao sio wa Ukraine, wanawasikia wakizungumza lugha za magharibi, Kifaransa, Kipoland, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Rossiya 24. Kulingana na Ganchev, hali ni ya wasiwasi kati ya wanajeshi waliohamasishwa wa Ukraine. Wengine wanaripotiwa kuwa tayari kujisalimisha, lakini hawajui jinsi kwa sababu ya vikosi vya kuzuia kurudi nyuma. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinatazamia harakati za jeshi la Ukraine na wanajenga ulinzi ambao wanajeshi wa Ukraine wanaona ni vigumu kuushinda. Kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine Alexandra Syrskyi amesema kupitia gazeti la Uingereza la The Guardian katika mahojiano. Anasema Warusi wanajaribu kunyakua mpango huo, kwa hivyo hali ni ngumu sana. Syrskyi alisema hatupaswi kudharau adui. Adui ametarajia na anaendelea kutazamia mwelekeo hatari zaidi wa mienendo yetu na kujenga ulinzi mkali huko ambao ni vigumu sana kupenya. Syrskyi alionyesha matumaini kwamba jeshi la Ukraine hatimaye litaweza kusonga mbele. Kwa neno moja, huu ni mchakato unaoendelea. Kila mtu anatoa hitimisho lake na hakuna mtu anayetaka kudanganywa kwa njia ile ile mara mbili, alisema. Lakini nikwambie, Ukraine wamewalaumu Magharibi kwa kuwacheleweshea silaha. Ucheleweshwaji wa ugavi wa silaha za Magharibi kwa Ukraine umevipa vikosi vya Urusi muda wa kutosha kuandaa safu za ulinzi na hatimaye kutatiza mashambulizi ya Kiev, anasema Mikhail Podolyak, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais ya Ukraine. Anasema kwenye Twitter, wakati daima ni muhimu. Wakati uliochukuliwa kuwashawishi washirika wetu kutoa silaha muhimu unaonyeshwa katika ngome maalum za Kirusi ambazo zilijengwa kwa kipindi hicho, safu ya ulinzi iliyochimbwa kwa kina na mfumo wa maeneo ya migodi. Kuvunja mbele ya Kirusi leo kunahitaji busara ya kipimo. Podolyak pia alionya dhidi ya kutarajia matokeo ya haraka. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi, nchi za Magharibi zimekusanya usambazaji wa silaha na zana za kijeshi kwa Kiev na kuongeza thamani ya vifaa hivi kwa mabilioni ya dola. Serikali ya Ukraine imesisitiza kuharakisha usafirishaji huu na kusema kuwa nchi hiyo inahitaji silaha nzito. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Russia yapinga ushiriki wa Macron katika mkutano wa BRICS. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov ametangaza Alhamisi iliyopita kwamba Moscow haidhani kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ataruhusiwa kuhudhuria mkutano ujao wa kundi la BRICS nchini Afrika Kusini kwa sababu Paris inatekeleza sera ya chuki dhidi ya Moscow. Ryabkov amesema hapana shaka kuwa ni kazi ya mwenyekiti wa mkutano wa BRICS Kuainisha wageni watakaohudhuria mkutano huo, na huu ni utaratibu uliowekwa. Hata hivyo, ni bora kujadili suala hili na wanachama wengine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa nchi ambazo zina sera ya uhasama na isiyokubalika dhidi ya Russia zinataka kuitenga Moscow katika medani ya kimataifa na ni sehemu ya shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO. Na baya zaidi ni kwamba nchi hizo zinataka kushinda stratejia ya Russia na kuiondoa nchi hiyo katika kundi la mataifa makubwa, hivyo hazistahili kuhudhuria mkutano wa BRICS. Msimamo huo wa Russia umetangazwa baada ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna kutangaza katika ziara yake mjini Pretoria, mji mkuu wa Afrika Kusini, wiki hii kwamba Macron angependa kuwa kiongozi wa kwanza wa nchi ya Magharibi kuwa mgeni katika mkutano wa BRICS. Mambo kadhaa yanaweza kutajwa kama sababu ya msisitizo wa Ufaransa wa kushiriki Macron katika mkutano wa kilele wa BRICS nchini Afrika Kusini. Kwanza ni kwamba nchi za Magharibi ikiwemo Ufaransa, licha ya kupuuza, kudogesha na kuzibeza taasisi zinazoinuka kama vile BRICS, Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai na Muungano wa Kiuchumi wa Euro-Russia, zinafahamu vyema umuhimu na hadhi ya jumuiya hizo katika medani ya kimataifa na vile vile mchango wa makundi na mashirika ya kikanda na kimataifa. BRICS inajumuisha nchi ya Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, na hadi sasa imepokea maombi mengi kutoka nchi tofauti zinazotaka kujiunga na jumuiya hiyo. Miongoni mwa malengo ya BRICS ni kukomesha utawala wa sarafu ya dola ya Marekani na kutumia sarafu za nchi wanachama, suala ambalo limezua taharuki miongoni mwa nchi za Magharibi. Kwa msingi huo, wanasiasa kama Macron, ambaye siku zote amekuwa akichukua hatua za kiubunifu tofauti na viongozi wengi wa Ulaya na Magharibi, badala ya kuangalia tu kwa macho shughuli zinazopanuka za taasisi kama BRICS, anapanga kushiriki kikamilifu katika mkutano wa BRICS ili pamoja na kufafanua maoni ya nchi za Magharibi haswa dhidi ya Russia, afanye juhudi za kuwa na taadhira katika sera na maamuzi yake. Sababu nyingine inayoweza kutajwa ya nia ya Macron kuhudhuria mkutano wa BRICS ni kwamba wanachama wengi wa kundi hili la kimataifa ni nchi zinazoinukia kiuchumi, hivyo amenuia kuzishawishi nchi hizo ziwe na sera zinazoipinga Russia. Katika muktadha huo, lengo la Paris ni kuibua mgawanyiko wa tofauti kati ya wanachama wa BRICS na kushiriki Macron katika mkutano wa kilele na kushauriana na wakuu wa nchi wanachama wake kunalenga kuzusha tofauti ili kuzidisha mashinikizo dhidi ya Russia. Kisingizio kinachotumiwa na Magharibi akiwemo Rais wa Ufaransa kwa ajili ya kuhalalisha sera hizo ni madai kuwa Russia ni mchokozi kutokana na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine na ulazima wa kuiadhibu Moscow. Hii ni licha ya kwamba Macron, akiwa mmoja wa viongozi wa nchi za Magharibi, anaelewa vyema sababu za operesheni maalum ya kijeshi ya Russia dhidi ya Ukraine. Kabla ya kuanza operesheni hiyo, Moscow ilionya mara kadhaa kuhusu jaribio la nchi za Magharibi kuiunganisha Ukraine na NATO na ilitangaza suala hilo kuwa ni mstari mwekundu wa usalama wa taifa lake. Hata hivyo, Magharibi sambamba na kuendeleza sera za kupanua NATO upande wa mashariki na kujaribu kuidhibiti na kuizingira Russia, wameendelea na sera hiyo hata kwa gharama ya kuanzisha vita vikubwa kati ya Russia na Ukraine, na wanatumia silaha na zana za kijeshi huko Ukraine na kudumisha vita hivyo vya umwagaji damu. Rais wa Russia Vladimir Putin hivi majuzi alitangaza kwamba washirika wa magharibi wa Ukraine wameamua kupigana vita dhidi ya Russia hadi mwanajeshi wa mwisho wa Ukraine na hawajali lolote kuhusu majanga yanayoendelea kuwapata wa Ukraine. Suala jingine ambalo linapaswa kuzingatiwa katika muktadha huu ni kwamba wa magharibi hawaruhusu kushiriki maafisa wa ngazi za juu au rais wa Russia katika majukwaa ya kimataifa au ya magharibi katika fremu ya vikwazo vya pande zote dhidi ya Russia. Lakini hivi sasa inaonekana kuwa Macron, na kwa kutumia mtazamo ule ule wa nchi za magharibi wa kujiona juu na bora kuliko nchi nyingine, anajipa haki ya kushiriki katika mkutano wa viongozi wa kundi la BRICS nchini Afrika Kusini bila ridhaa ya Moscow, ambayo ni mmoja wa wanachama wakuu wa kundi hilo, ili kufikia malengo yake dhidi ya Russia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Kremlin imepinga madai ya Macron kwamba Russia inayumbisha amani Afrika. Ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, imekanusha madai ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba Russia inavuruga utulivu barani Afrika na kuituhumu Moscow kwamba imetumia makundi ya mamluki barani humo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Russia inaendeleza uhusiano wa kirafiki unaojenga na kwa msingi wa kuheshimiana na kujali matatizo ya kila upande. Anasema uhusiano wetu na nchi zote za Afrika hauelekezwi na hauwezi kuelekezwa dhidi ya nchi tatu, amesema Dmitry Peskov. Ijumaa, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikosoa kile alichosema ni hatua ya Russia kutuma mamluki barani Afrika.
Macron alisema hayo katika mkutano wa kilele wa New Global Financing Pact mjini Paris. Viongozi wengi wa Afrika ikiwa ni pamoja na kutoka Chad, Gabon, Nigeria na Afrika Kusini walihudhuria mkutano huo unaotaka kurekebisha mfumo wa fedha wa kimataifa. Macron alidai kuwa Russia ni nguvu inayovuruga amani barani Afrika kupitia wanamgambo wa kibinafsi ambao wanaenda kufanya dhuluma na ukatili kwa raia. Katika miaka hivi karibuni, Moscow imepata ushawishi katika maeneo ambayo Paris ilikuwa ikiyadhibiti kwa karne nyingi, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso, Jamhuri ya Afrika Kati na Mali. Nguvu na ushawishi wa Ufaransa barani Afrika imepungua kutokana na kushindwa wanajeshi wa nchi hiyo kusitisha ghasia za makundi ya waasi katika nchi hizo. Sera za kikoloni za Ufaransa pia zimechangia kuongezeka chuki dhidi ya nchi hiyo katika makoloni ya zamani ya Ufaransa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.